Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na katika awamu hii ya pili una ruhusa ya kutupigia simu. Pia unaweza tuma ujumbe mfupi, ama ukiwa YouTube, nenda YouTube weka changio, ama pengine unataka kuuliza swali, una uhuru wa kutuuliza. Mwalimu, nafikiri tunapongojea simu pengine tupate hapa mahali ambapo tunataka Mwalimu Edwin, huyu Yesu ambaye tumesema anaishi nasi na haachi kuishi nasi, pia tunaambiwa kwamba atarudi.
Naam.
Unajua ukisoma Yohana 14 kuanzia 1, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Unajua hiyo si correct translation. Correct translation ni usifadhaike moyoni mwako.
Mnamwamini Mungu. Mm.
Unamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, isingalikuwa hivyo ningaliwaambia, ninaenda kuandalia mahali.
Makao ni mengi. Mm. Mm. Mhm.
Nami nikishaenda kuna jambo anasema nitakuja kuwachukua.
Mm. Mhm.
Lakini point kubwa anasema ili nilipo mimi nanyi
Ile. Mm. Mimi nanyi
Nanyi
muwepo.
muwepo, ndio.
muwepo.
Sasa kumbe jambo kubwa ambalo Yesu anakuja kufanya ni kutuchukua tukae karibu naye milele miguuni pake, si kuingia katika manyumba ya gold.
Mhm. Katika uwepo wake. Mhm.
Hiyo ni hata neno la Kigiriki mwalimu
Auxiliary.
Eh.
Yes.
halisemi kwamba makao, inasema enough space.
Mm-hmm. Enough place. Enough.
Enough yani nafasi ile iko hapo inatosha.
Mm.
Sasa mwalimu, pengine tu tujiulize, huyu Yesu ambaye anarudi, tumaini gani inatupa?
Naam. Mm. Mm. Mhm.
Inaonyesha yeye tabia yake ni ipi? Unajua kuna vitu vingi akisema hivyo kuna vitu vizito sana ambavyo vinatuhusu mwalimu.
Mm. Mm. Asante mwalimu. Kitabu cha Yohana.
Na ni vitu gani anakuja kutimiza, accomplishment.
Asante. Yohana hiyo 14 mstari wa 3 haswa ndicho kilele. In fact ni mada tu ile ambayo Mungu amekuwa akitilia mkazo all along. Tumeumbwa kwa sura yake, hekalu niwepe miongoni mwenu, hatimaye tumeanguka, amekuja kuturegesha, na sasa anataka tuwe katika uwepo wake katika umilele.
Ndio.
Lakini kuwepo katika umilele wake Mungu, Mungu hapendi kabisa chochote ambacho kitatukumbusha kuhusu dhambi. Maana dhambi ilipokuja duniani ikalete hatia, hatia ikalete nini? Uoga.
Ndio.
Adamu na Hawa wakafanya nini? Wakaondoka. Kwa hiyo anapokuja Kristo kuna mambo anakuja kuyatimiza ili ya kwamba yamalizike. Kitabu ambacho tumekitajataja hapa Nahumu 1 mstari wake wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana?
Mm.
Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Mm.
Alafu kitabu sasa cha Ufunuo 21.
Mm.
Kitabu cha Ufunuo 21 inatueleza tutakapoishi katika uwepo wake Mungu ni mambo gani ambayo sasa yatakuwepo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Mm.
Aha.
Mm.
Nami nikaona katika ule mji, lakini mstari nikauona katika mji upo kushuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kuandaliwa kwa mumewe.
Mstari wa 4.
Nikasikia sauti ikisema nini? Tazama, maskani ya Mungu sasa ii pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, tena alivyokusudia.
3. Wanadamu ni yake
Alafu atafanya nini?
Atafuta ila chozi.
Atafuta kila chozi katika macho yao. Kwa hiyo alafu wala hakuna mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Mhm. Mhm.
Angalia, haya yote yaliyokatibishwa hapa ni matokeo na madhara ya dhambi.
Mhm.
Na kwa sababu anasema kwamba anaporudi haji kushughulikia dhambi, ila sasa ni kuja kuwatua wenye dhambi waliookolewa, ili awapeleke katika uwepo wake.
Ndio.
Kumbukumbu zozote zinazoambatanishwa na dhambi, ima ni hatia, uoga, kilio, mauti, kusaga meno, hayatakuwepo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaregeshwa katika Edeni upya kabla ya dhambi, ili ya kwamba tuweze kutangamana na Mungu katika asili.
Hayatakuwepo tena. Aha.
Anasema Paulo kwamba saizi tunaona kama ambaye tunaona kwa kioo, lakini hatimaye tutamwona uso kwa uso, ana kwa ana, ama tuseme
Wakio uso kwa uso, kama
Haleluya.
umundu kwa mundu, mtu kwa mtu
alivyo. Kama jinsi alivyo.
jinsi alivyo haswa.
Ilikuwa lazima uongeze Kiluhya.
Ni muhimu sana.
Asante Mwalimu Kalu, nafikiri pia kwa kuongezea tu.
Naam. Mm.
Unajua ukisoma Isaya 25 nafikiri unaweza kusoma
Mhm, mhm,
9.
mstari wa 9.
mhm. Mm.
Aya nzuri sana, 25:9 Isaya.
Mm. Eh. Asante. Isaya 25:9.
Nimepata.
Aha.
Inasoma, katika siku hiyo watasema, tazama Huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Aha. Mhm. Mhm.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Naam, mwalimu asante sana. Mwanzo ningependa kusema huyu Mungu ni Mungu wa ahadi.
Mwalimu, kidogo tu nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya. Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Justus Orenge kutoka Naivasha.
Justus Orenge. Habari ya Naivasha. Aha, uko na swali?
Mimi kuna maswali mawili hivi.
Aha, endelea Justus.
Swali langu la kwanza nauliza kuhusu Adamu na Eva walipokuwa katika shamba la Edeni.
Ndio.
Mungu alikuwa nao. Kwa nini aliwaruhusu wafanye dhambi halafu wakuje kuokolewa baadaye?
Swali la pili.
Swali la pili, je, Mungu anaweza ruhusu tupate mateso ndio akuje kutuokoa tena baadaye?
Maswali mazuri Bwana Justus. Mungu akubariki sana.
Barikiwe pia.
Amina. Justus anashangaa. Kwani Mungu hakuwa na kazi.
Swali mazuri.
Anataka tu kuendelea mwalimu.
Nilikuwa nikizungumza kusema kwamba Mungu huyu ni Mungu wa ahadi. Isaya pale anatabiri ya kwamba watasema huyu ndiye Mungu tulikuwa tukimngoja. Na kabla nizungumze kuhusiana na Isaya, hiyo ni kuna ahadi ambayo mwalimu alikuwa ameizungumzia. Ningependa pia kuinukuu katika Mwanzo 3:15. Baada tu ya anguko, Mungu anasema nitawaletea mkombozi. Sasa Yesu anapokuja mara ya kwanza ni ahadi hiyo inatimilika. Kumaanisha kwamba Mungu wa ahadi ni wa ukweli.
Ndio.
Halafu ahadi ambayo tunaisoma ya kwamba siku hiyo tutasema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, ni ahadi iliyothibitika na ya ukweli, kwa sababu aliahidi na akaja. Kwa hivyo kumaanisha pia saa hii jinsi ilivyoahidiwa pia atakuja. Sasa basi itafika wakati ule ambapo Yesu amekuja mara ya pili kuchukua walio wake. Mwanzo kuna fungu ambalo pia nalipenda pale pale katika Ufunuo 22. Sana sana mstari wa 4, lakini ningependa kuanzia 3. Ambapo Biblia inasema wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwako ndani yake, na watumwa wake. Pia nalipenda pale pale katika Ufunuo 22. Sana sana mstari wa 4, lakini ningependa kuanzia 3, ambapo Biblia inasema wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwako ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamwona uso kwa uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ya nyuso zao.
Yaani hivi kwamba ahadi kubwa ambayo tumeahidiwa ni kwamba Yesu atakapokuja anatuchukua tuweze kuwa na yeye. Halafu sisi watumwa wake ama sisi watumishi wake tutakuwa pamoja na yeye. Na tunazungumzia kuhusu utume na tumesema kwamba sisi tunamtumikia Mungu, tunafanya utume huo huo.
Kweli.
Kwa hivyo atakapokuja na tuchukua tuishi pamoja naye. Halafu jina lake liko katika vipaji vya nyuso zetu. Yaani maisha yetu yote katika kuwaza, kunena, akili zetu, fikra zetu tuko na nani? Na Yesu Kristo. Basi kama tutakuwa na Yesu Kristo, natupasa vipi tuishi kwa njia gani wakati huu? Si tunafaa kuwa wakati huu tunaishi kama jinsi alivyoishi. Tunaenenda jinsi alivyoenenda. Unajua huwa anapenda kusema ya kwamba
Mwalimu, tuna maswali. Naona unataka kuita wito.
Alitajaye jina la Bwana naye aishi alivyoishi.
Kuna watu wako YouTube wa Bethel 2A, nabarikiwa, ako Tabolwe, Caroline Kinya, lakini hao si maswali. Hebu nichukue ya simu mwanzo alafu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hope Channel, jambo.
Jambo, habari ya jioni bana.
Salama sana. Naitwa Daniel Sakuda, niko mahali naitwa Lasit Loitoktok.
Loitoktok, Sakuda.
Yes, Sakuda ndio.
Tunashukuru sana Sakuda kutupigia kutoka Loitoktok.
Asante. Swali langu
Ndio.
ni hili swali Mungu aliuliza Adamu, uko wapi?
Ndio.
Sasa ndio ningelipenda zaidi nijue hii swali ilikuja katika kwa njia gani?
Asante sana Sam. Mungu akubariki sana.
Swali ambayo Adamu, mwana Adamu uko wapi? Na ila hali Mungu mwenyewe anafahamu ya kwamba yeye ndiye aliyemweka pale.
Asante.
Anarudi tena kuuliza.
Asante sana.
Nafikiri swali hilo limeeleweka. Nilikuwa nasoma majina, orodha tu ya majina ya watu wanaotupigia. Caroline Kinya, tunashukuru, tunaendelea kubarikiwa. Okay, Nelson, thanks for the lesson discussion, brothers. You are doing the best to uplift the souls as we celebrate this great and special Sabbath. Moses Alal, haleluya, hakika kwetu pazuri. Zakari Dorin, happy Sabbath. Nani mwingine hapa natafuta? Jafeth Mwema, heaven is a wonderful place that we long to be, and in that day that we will meet our Savior Christ Jesus. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello, happy Sabbath.
Happy day, unaitwa nani?
Hilary Mbeya kutoka Mombasa.
Hilary Mbea.
Yes, habari ya watumishi.
Nasikia salama, umesema jina mpaka Kalu akacheka, unajua anasikia watu wa kwao.
Ni vizuri, nashukuru. Sasa
Ndio.
nashukuru Mungu ametuongoza kota mzima, tumeweza kufikia lesoni nyingine.
Amina.
Lesoni ambayo inatupatia jukumu la kutuonyesha mimi kama binafsi ama wewe kama binafsi, jukumu lako ni nini ndani ya kanisa.
Kweli.
Moja kwa moja nikienda kwa changizo langu ni kwamba wajua kuna dhana moja kwamba wakati mtu amebatizwa ashamaliza pati yake.
Ndio.
Ikifika wakati ambapo watendakazi wanachaguliwa, mtu anasema mimi sitaki kazi yoyote, mimi mniache hivi hivi, maana sitaki nikwaruzane na mtu.
Ndio.
Sasa yeye anaona pengine akipatiwa jukumu atakwaruzana na mtu. Anaona akipewa jukumu atafatana fatana na watu, na ambapo hataki stress, yeye anataka haachwe hivyo hivyo. Lakini na ile sio, nashukuru maana imetuambia kwamba utume wa Mungu ni utume wetu.
Ndio.
Kile ambacho Mungu alichotuitia, alituambia kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote.
Amina. Yawe wanafunzi.
Hakusema kwamba ati kwamba wewe unapokuwa umebatizwa uketi kanisani. Ni kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini?
Kweli ni wachache.
Ni wachache. Ndio maana wakifika siku ya Alhamisi unakuta kwamba tunaona kwamba inatupatia mbinu ya kuweza kuwafikia wale ambao ni mavuno ya Yesu.
Asante Hilary.
Asanteni sana.
Asante, barikiwa sana.
Ilarembea, Mungu awabariki.
Amin. Naona nimeanza kusikia baridi sasa. Nani Jafeth Mwema, nafikiri tulikuwa tumeshasoma ujumbe wake. Zakari anasema nina swali pia. Sisi kama binadamu kuna wakati mwingine tunahisi upweke. Ni nini mtu anafanya ama anafaa kufanya ndio aweke hizi ahadi kuwa zake? Nafikiri mnanielewa walimu. Najua pia kuna saa zingine unatembea hauko sure. Kuna mwingine anasema hapa hii leseni inahusu nini? Nafikiri hakuwa tukianza pengine. Walimu, nafikiri tunaweza anza kujibu maswali sha. Swali la kwanza.
Swali la kwanza kutoka kwa Justus. Justus anauliza swali, kwa nini Mungu aliruhusu Adamu na Hawa kutenda dhambi? Na nafikiri moja kwa moja Bwana Justus, Mungu aliumba mwanadamu akampa uhuru wa uchaguzi.
Aha.
Uhuru wa uchaguzi ulikuwa na ile ambayo inaitwa risk, ile uwezekano ya kufanya maamuzi mazuri au uwezekano wa kufanya maamuzi mabaya. Kwa hiyo kiumbe ambacho kina upendo ni kile ambacho kiko huru kufanya uchaguzi, na ndivyo Mungu alivyotumba, ila Adamu na Hawa wakatumia uhuru wao wa uchaguzi vibaya, wakaanguka kwenye dhambi, na wala sio Mungu aliwaruhusu kuanguka kwenye dhambi.
Kweli. Kuanguka.
Swali la pili anauliza, hivi kuna wakati Mungu anaruhusu tu tuteseke alafu alete wokovu baadaye? Hiyo ndio swali alikuwa anauliza.
Mwalimu.
Sijui kama kwa swali la kwanza utaniruhusu nisome Kumbukumbu la Torati 30:15, mfungu tu zuri sana ambalo Biblia inasema,
Endelea.
Mm.
angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na
Uzima. Naam.
30:19.
kuanzia 15 30 Kumbukumbu la Torati, uzima na mema na mauti na mabaya.
Mhm. Yes.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake. Sasa Mungu anasema ni
Soma 19 pia mwalimu.
19, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Mhm. Na mauti. Na laana.
Hii ni nzuri sana. Sikia.
Alafu chagua.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao
Uwe hai.
Kwa hiyo anatuhasa tuchague uzima, lakini uchaguzi upo bado.
wako. Yaani ni kama ni zawadi ametupatia kufanya ya kuwa huru.
Kwa hiyo tuteseke alafu atuokoe baadaye, ama ndio swali?
Hapana, kama umesikiliza swali wanasema Mungu kusudi lake ni kwamba achague nini?
Mpa uzima.
Zima.
Apate kuishi.
Kuishi. Anatuhasa.
Lakini anasema kwamba ametoa tahadhari kwamba ukichagua vibaya kuna nini?
Mauti.
Kuna mauti. Kwa hivyo uchaguzi ukawa mikononi mwa mwanadamu, sio kwa Mungu.
Sasa uchaguzi ndio utakupeleka utakuwa wapi?
Ndio.
Ndio shida.
Choices have their consequences.
Kuna swali ulikuwa umeulizwa la pili mwalimu.
La pili, mateso. Mungu anaruhusu tuteseke alafu ndiye alete wokovu baadaye. That was the question.
Mwalimu.
Naamini tukianza tulisoma ilikuwa ni Waefeso 1:4 ya kwamba Mungu alishaweka hiyo provision, yani alishatuchagulia mahali pazuri, alishatuchagulia wokovu. Ni kama ameitengeneza nyumba ya wokovu ameweka hapo. Sasa anasema ukikubali nitakuweka,
Ingia.
Nakuingisha.
ingia hapo, ingia hapo.
Ingia.
Sasa hii hajatuandalia maovu wala mateso wala machungu. Wakati mwingi huwa ni sisi wenyewe kwa kuchagua uamuzi mbaya unatupeleka hapo.
Unajua hata Adam alipona juu ya huo mpango wa wokovu ambao ulikuwa umewekwa kabla misingi ya dunia.
Ndio.
Msingi
Kabisa.
Kama haingekuwa hivyo, angeenda one way.
Kweli.
Alafu Biblia inasema hivi, mwalimu mwelekezi, inasema hivi katika kitabu cha Yohana 16 fungu la mwisho.
33.
Although ukiangalia ni mahubiri ya Yesu Kristo by the way.
Kweli.
Ndio akimaliza hiyo hubiri anaomba sasa 17.
Ombi la 17.
Benedict.
Hiyo hubiri linaanza 14 mpaka 16 33. Naomba unisomee 33 inasema nini?
Anasema hayo nimewaambieni
Ulimwengu.
Aha.
mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndani ulimwenguni.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ila maana
Nimemshinda ulimwengu. Kile Mungu anaahidi ni kwamba katika ulimwengu wa dhambi kuna nini? Kuna dhiki.
Kuna dhiki.
Si kwamba Mungu analeta dhiki, hapana. Ni hali ya dhambi katika ulimwengu ndio inaleta nini?
Dhiki.
Dhiki.
Dhiki. Lakini Kristo anasema maneno hayo ametuambia.
Ili.
Ukisoma hapo nyuma amesema wengine watawachukia, wengine mtangojeka, wengine mtawekwa, mtatiwa magerezani, wengine mtachukiwa kwa sababu yangu. Amesema mahangaiko yote ya wanadamu.
Wanadamu.
Lakini akija kumalizia anasema hayo nimewaambieni ili ndani ya nani?
Ili.
Ndani ya Kristo muwe na nini? Muwe na amani. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda nini?
Moyo.
Ulimwengu.
Ulimwengu.
Kile Kristo anatuahidi si ulimwengu usiokuwa na matatizo, ni ulimwengu uliojaa matatizo, lakini ushindi ndani ya Kristo. Kwa hivyo tukichagua kwa Kristo tutapata ushindi.
Aha. Mwalimu, kuna
Kuna swali Daniel kutoka Ilasit. Kauli yake ama swali lake haswa ni kuhusiana na lile swali ambalo Mungu anauliza Adamu uko wapi?
Uko wapi?
Ni kama anauliza muktadha ama Mungu alikuwa na nia gani, maana hakika ni kwamba alijua Adamu yuko wapi, mbona kauliza?
Anasema, hebu rudia swali mwalimu.
Ile swali ambayo Adamu anaulizwa.
Kuna utamu vile huyo jamaa aliuliza hilo swali.
Adamu uko wapi? Wakati Mungu anajua yuko wapi.
Tukianza mwalimu kuna kitu alielezea. Alisema Mungu hakuja na kusema umefanya nini.
Umefanya nini?
Alikuja, swali la kwanza lilikuwa uko wapi?
Ndio.
Uko wapi?
Kumaanisha usalama huyo Adamu ndio muhimu kwa Mungu kuliko kosa lake.
Hapo.
Kosa lake.
Kosa lake. Na ile distance iko kati yake na yeye ndio Mungu anaangalia, anataka kumvuta aje karibu.
Ndio.
Sasa swali halikuwa la maanisha maeneo aliyokuwamo. Ilikuwa inamaanisha Adamu katika mahusiano, uko wapi wewe?
Katika mahusiano yangu na wewe, mbona sikuoni network yako ni kama inapotea.
Ndio maana hata leo Mungu anatuuliza, Edwin uko wapi?
Yes.
Uko wapi?
Kati ya uhusiano wangu na wewe uko wapi? Ndio maana nafikiri hilo ndio jibu sahihi.
Na pengine nikiongezea mwalimu, ukisoma chapter 2 walikuwa pamoja.
Ndio. Ndio, hakukuwa hata na uoga.
Walikuwa pamoja kabisa. Sawa? Kwa hivyo akija chapter 3 na mahali alipomwacha hayuko.
Ndio.
Maana tumeona Mungu wetu tamanio lake ni kukaa karibu na nani?
Hayupo. Ni mwanadamu.
Kwa sababu hilo kosa ambalo Adamu na Hawa walifanya ilileta utengano.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu anauliza sio in terms of location, anauliza in terms of relationship.
Correct.
Uhusiano wetu umefanyika nini?
Asante. Kuna maswali mengine walimu.
Okay.
Kuna lingine kule?
No, kuna moja kwa umenukuu hapo kuhusu upweke. Tunapojihisi upweke.
Na anakuwa anasema nina swali, sisi kama binadamu kuna wakati mwingine tunahisi upweke.
Ndio.
Ni nini mtu anafaa kufanya ndio aweke hizi ahadi kuwa zake? Hili ndio lilikuwa swali.
Okay.
Mwalimu, pengine kujihisi upweke silo jambo tu ambalo ni letu peke yetu. Hata Kristo katika hulka yake kama mwanadamu alijihisi upweke, akawa na msongo mkubwa katika pale Getsemane. Kwa hiyo kujihisi upweke ni jambo ambalo linatukia. Na hata wakati mwingine Mwalimu Stati, unaweza ukajihisi upweke katika jumba ambalo limejaa watu, ukajihisi bado upweke.
Si ndio?
Nafikiri jambo la msingi ni kwamba ahadi hizi ambazo Mungu ameziweka kwetu tumtegemee, maana kwenye kitabu cha Yeremia 1:12 anasema kwamba nalitazama sana neno langu ili kulitimiza. Mungu si mwanadamu akafanya nini akaseme uongo. Yeye ameahidi katika kitabu fungu lile la mwisho kwenye kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba tazama niko nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Bwana ndiye mchungaji wangu, kitabu cha Zaburi 23. Ahadi hizi tukiziweka mioyoni mwetu na tukikumbuka kwamba mwenye kuahidi ni msema kweli na anatimiza jukumu lake katika maagano. Kwa hiyo hata ukajiona upweke, unaweza ukawa mwenyewe, lakini hauko peke yako, maana aliahidi kwamba atakuwa pamoja naye daima, yuko pamoja naye.
Mwalimu, kuna maswali mengine.
Ndio.
Nafikiri hilo swali umelishughulikia. Kuna swali la Elfas Care wa Malava kule Kabrasa, anasema nataka kujua kwamba je, utume ni nini? Na je, kivipi Mungu awe na utume?
Aha.
Nafikiri tulianza na jambo hilo mwalimu.
Yeah, tulilishughulikia jambo hilo tukasema Mungu kwa kimombo wanasema is adventurous. Yaani yeye kakita kukaa kwake pale katika kiti chake cha enzi akaona wacha niende nipange mambo pale katika ulimwengu. Yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu nenda ama kwa sababu nature yake na hivi ndivyo ilivyo. Ukiwa na upendo, by the way, ukiwa na upendo, maana nature ya Mungu ni upendo. Palipo na upendo pana tamanio la kutaka kufanya kitu kwa sababu ya mwingine.
Au mwingine
Na kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, akawa ndani yake, nature hiyo ndani yake kuna utume. Kufanya nini? Kuweza kwenda kwanza kumuumba mwanadamu. Na hata baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, kumuokoa mwanadamu.
kuanguka.
Kwa hivyo kwa sababu ya ile asili ya Mungu kuwa mwenye upendo, ndani yake kuna utume. Na utume huo ndio wanataka. Na sisi tukiingia ndani yake, tuingie katika utume huo.
Amina. Kuna swali lingine la Kimathi James. Why did God ask Adam, why have you eaten the fruit? Or why did you disobey me? But he chose to ask, where are you? Please elaborate. Pastor JK.
Sasa mchungaji huyu, hili ni swali ambalo tumelijibu.
Lakini nafikiri tumelijibu. Lakini aliandika kitambo kabla tulijibu. Huyu ni mwalimu wetu hapa katika kipindi hiki.
Bila shaka.
Na nafikiri imeeleweka vizuri kwamba ilikuwa ni swali la mahusiano, si la kusema uko wapi. Nafikiri
Na hata mwalimu pia Kaini anaulizwa hivyo. Kaini anapokosea pia na Mungu anaulizwa pia.
Inamuuliza, ndugu yako yuko wapi?
Umetoka wapi? Ulikuwa uko wapi?
ndugu wako uko wapi?
Ndugu yako yuko wapi?
Si mbona umemuua?
So ni tabia ya Mungu ya upendo.
Yeah.
Nafikiri
Mwalimu, ukitafuta hilo pengine neno hili mission nafikiri ieleweke katika muktadha wa kawaida tu, maana kila kampuni lazima ina makusudi, ina malengo. There is always a mission statement. Kama sasa yetu The Clarion Call, mwanga kwa jamii. So makusudi ya uwepo wa kila corporation is always contained in the mission statement.
Statement.
Yes. So mission statement ya uungu ni kuishi na mwanadamu katika umilele. So irrespective of kila ambacho kinatukia hapa katikati, malengo ya Mungu ni kwamba mwanadamu niliyemuumba kwa sura na kwa mfano wangu niishi naye katika nini? Katika umilele.
Katika umilele.
So nafikiri ningeulizwa, hiyo ndio mission statement ya Trinity. Kuishi na wanadamu milele.
Milele.
Wow. Walimu, nafikiri sasa mawazo ya mwisho Mwalimu Kali.
Shukran. Tunazungumzia kuhusu utume wa Mungu na ambao ni utume wetu pia sisi.
Ndio.
Na leo jambo ambalo nimejifundisha siku ya hii leo ni kwamba huyu Mungu ahadi zake ni za ukweli, na jinsi alivyoenda ndivyo atakavyokuja. Tuchukue tuishi naye. Matendo 1:11 pale anasema kwamba jinsi mnavyomuona huyu Yesu akipaa ndivyo atakavyofanya nini? Atakuja. Na akija kusudi lake ni akuchukue wewe na mimi ili tuweze kuishi pale. Lakini kabla hivyo tuishi kama yeye tukiwa hapa na duniani.
Amina. Amina. Mwalimu.
Ndugu mtazamaji, Kristo Yesu alikuja katika ujio wake wa kwanza, akalipa mahari. Baada ya kulipa mahari pale msalabani, ameenda kuandaa makao ili ya kwamba tukaishi pamoja naye. Kwa hiyo kinachosalia sasa ni kwamba anakuja kututoa katika ujio wake wa pili, ili ya kwamba huo milele aliyokusudia tuwepo ukaweze kuwepo. Kwa hiyo jiandae, anapokuja basi tukatwaliwe tukaishi katika umilele. Barikiwa.
Aha. Mwalimu.
Asante ndugu popote ulipo, tunataka katika majadiliano haya uweze kujua kwamba kiini cha lesoni ya leo ni wewe kufahamu ya kwamba kutoka mwanzo Mungu alikusudia kukaa na wewe milele na milele. Na dhambi ilipo kuja haikubadilisha utume huo wa Kristo au Mungu. Ndio maana amesema kwamba alikuja ili aweze kutuchukua sisi, aweze kwanza kulipa deni ambao tulikuwa tunadaiwa, alafu anarudi tena. Maana anatamani sana, anatamani sana kuweza kuwa na sisi milele. Anarudi tena Yesu Kristo. Na anaporudi anasema, akisema maneno yake ya mwisho alisema kwamba maneno haya nawaambieni hili ndani yenu muwe na amani. Ulimwenguni mtaona dhiki, lakini jipeni moyo. Nimeushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Kwa hivyo Yesu Kristo ameshashinda ulimwengu, na tukiwa ndani yake tutapata amani.
Amina.
Na mwisho kabisa atakuja kutuondoa katika ulimwengu huu wa dhambi, kutupeleka katika sehemu ambapo tutaishi na yeye milele na milele.
Milele. Amen.
Amen.
Tunataka uwe tayari.
Amen.
Asante.
Mtazamaji, nafikiri kama tumesikiza vizuri ya walimu, ina maana kwamba kutuokoa sisi si kitu ambacho Mungu alikileta kama mshtuko, si kitu ambacho kilikuja kama kigeni. Mungu ni yule anayeona mwisho kutoka mwanzo. Sasa yeye aliona uchafu wa shetani na akawa na mpango wa wokovu hata kabla shetani mwenyewe anguke. Nakumbuka kitu kwamba baada ya hiyo Mungu anakuja anatuokoa sisi, si kwa sababu eti alikuwa hajui. Mpango wa wokovu alikuwa ameweka tangia zamani, lakini ulikuwa umenyamaziwa tu. Lakini ulipofika wakati ambapo mpango huu sasa unahitajika kuwekwa kufanya kazi, hapo ndiko uliletwa. Na sasa sisi tunaokolewa kwa sababu Mungu ni mwenye upendo wa ajabu. Na amechukua unajua maajabu ni kwamba Mungu mwenyewe tena ameshuka aje atuokoe sisi ambao tumeanguka. Ni tamaa ya Mungu kwamba sisi tuishi maisha ambayo huu wokovu na hii kazi aliyofanya kumkomboa mwanadamu sisi tuweze kufaidika. Lakini itakuwa uchungu sana kwa wale ambao amefanya kazi hii yote na amejitoa yeye mwenyewe alafu ukosekane. Itakuwa balaa sana. Sasa mambo haya yote ni barua ya Mungu ya upendo kwako wewe mtazamaji, usije ukapotea. Pastor, tufungie kwa ombi.
Asante. Basi popote tulipo tuweze kuamini na kuomba. Muumbaji Mfalme, asante kwa sababu ya upendo wako kwetu. Asante kwa kuwa nasi na kutuongoza katika uchambuzi ambao tumekuwa nao wa maandiko, swala likiwa utume. Asante maana umetufungua macho kwamba Mungu ni mwenye utume na kwamba utume huu haujaanza wakati ambapo anaumba mwanadamu au wakati ambapo Kristo anakuja au wakati mitume wanachukua au wakati wetu. Ni jambo ambalo linakaa ndani ya Mungu mwenyewe. Na sisi baada ya kukubali wito wa kuacha dhambi na kumfuata, tumeingia katika utume. Tukumbushe katika hali zetu zote pale ambapo Kristo tunaweza kuwa tumepungukiwa katika utume wetu na katika kuelewa Kristo na chochote ambacho alikuja kufanya. Badilisha nia zetu pale ambapo tunapowaendea wenzetu na hata kuwaalika katika utume huu. Kuwa nasi, zidi kutubariki. Mbariki msikilizaji popote alipo. Anaweza kuwa alitusikiliza wengine wakiwa wagonjwa, wengine wakiwa na shida tofauti tofauti. Tunaomba ukakutane na haja za kila mmoja wetu aliyekuwa anatutazama na kusikiliza kipindi hiki. Tubariki zote leo na hata milele. Tuandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo huyu ambaye atakuja kutupumzisha katika dhambi hii na mateso ya ulimwengu huu. Jitukuze katika maisha yetu leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, tumefika ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, lakini sisi tunakutakia wikendi yenye mibaraka.
Amen. Asante.
Usiende mbali, kwa sababu bado tuna vipindi vingi tu ambavyo Hope Channel Kenya imekuandalia jioni hii. Mungu akubariki.